Na moja kwa moja chakula cha ubongo, tuanze kuangazia kwa nini unatumia dawa za kutoa nuksi mikosi lakini haufanikiwi. Watu wengi wamekuwa wakielekezwa dawa za kutoa nuksi, lakini kila dawa wanayotumia imekuwa haifanyi kazi. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kufungua masikio ufahamu kuwa shida kubwa ni wewe mwenyewe, wala sio dawa. Dawa ambazo unapewa za kuondoa mikosi, nuksi, huenda ziko sawa tu, isipokuwa wewe ndio shida. Wengi wenu mnasafisha miili yenu, lakini hamjui kuwa nuksi pia inaweza kuwepo katika nyumba yako. Ndiyo, umepewa dawa ya kusafisha mwili, unatumia vizuri kabisa, lakini kumbe nuksi na shida vipo katika nyumba yako. Unasafisha mwili, nyumba ni chafu, kwa maana ina giza na iko na nuksi kemkem. Unatumia dawa kusafisha mwili, ukiingia ndani unabeba nuksi na mikosi. Kamwe katika mtindo huo dawa hiyo haitofanya kazi, hautoona mafanikio yake. Njia nzuri ya kutoa giza, kutoa nuksi, kutoa mikosi, anza kwanza kusafisha nyumba yako au chumba chako. Tumia dawa maalum za kusafisha nyumba yako, kutoa mikosi na kuondoa nuksi, ama duka lako, ama popote pale mahali pako. Tumia dawa kwanza kuondoa changamoto katika nyumba yako, chumba chako, duka lako, eneo lako la biashara. Baada ya hapo ndipo usafishe mwili wako. Kama wasafisha mwili wako, lakini nyumba yako, eneo lako kuna madudu, kuna uchafu hapo umewekwa, kazi ni bure. Lakini vile vile ni vizuri watu wote mliomo katika nyumba au katika chumba mkatumia dawa. Unakuta mke anaoga dawa ya kutoa nuksi au mume anaoga dawa ya kutoa nuksi, lakini mwenzake hafanyi hivyo. Yaani mume anaoga dawa lakini mke haogi dawa wala kujifusha dawa. Mume unajisafisha vizuri kabisa, kisha baada ya hapo wewe na mwenzako mnaingiliana kimwili, kila mmoja anampa mwenzake mikosi na nuksi zake. Kwa hiyo kama ni dawa lazima mtumie wote. Akitumia mmoja kisirisiri tu mwingine ajui, kumbe huyu mwingine ndio mwenye tatizo. Kwa utaratibu huo, kamwe nuksi na giza haitatoka katika mwili wako wala katika nyumba yako. Unasafisha mwili wako leo, kesho unaenda kukutana kimwili na mwanamke mwenye nuksi huko, basi mikosi, laana vinakujia tena. Unaoga dawa wewe na mkeo nyumbani, kesho upo kwa mchepuko mwenye mikosi, nuksi. Kazi bure wafanya ndugu yangu. Bila shaka umepata kujua kwa nini unatumia dawa za kutoa nuksi, mikosi lakini ufanikiwi. Najua utakuwa umepata mahali pa kuanzia.